Mara nyingine tena, karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna Adamu Hussein. Tukielekea tena huko nchini Kenya, Rais William Ruto amemteua Kindiki kuwa naibu mpya wa rais wa taifa hilo la Kenya lililo katika Afrika ya Mashariki. Rais wa Kenya Bwana William Ruto amemteua Bwana Kindiki kuwa mrithi wa Rigathi Gachagua. Bunge la Taifa la Kenya limepitisha jina la mrithi wa naibu wa rais zikiwa zimepita saa chache tangu kumwondoa Rigathi Gachagua kwa kura ya kutokuwa na imani naye. Saa chache baada ya afisi ya naibu wa rais kuwa tupu, bunge la taifa limepokea jina jipya la atakayejaza nafasi hiyo, nalo ni Kithure Kindiki. Spika wa bunge la taifa Moses Wetangula alitangaza ujumbe huo wakati kikao maalum kilipoanza asubuhi ya leo. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki ndiye atakayemrithi Rigathi Gachagua na bunge sasa linaandaa utaratibu wa kumpa ridhaa. Kikao cha kamati ya uratibu wa bunge cha faragha kinaendelea. Kwa mujibu wa katiba, baada ya jina la mrithi wa naibu kuwasilishwa na rais, bunge la taifa lina wajibu wa kumridhia au kumkatalia. Hata hivyo, uteuzi huo hauhitaji thuluthi mbili ya kura zote ili kupita. Baada ya hapo ataapishwa rasmi na kuanza kutimiza majukumu yake mapya. Kwa sasa Kithure Kindiki anaungwa mkono na viongozi 69 wa eneo la Mlima Kenya ambao walimpa ridhaa au wawakilishe. Yote haya yakiendelea katika hatua za mwisho za kujikomboa, mawakili wa Rigathi Gachagua wamekimbilia mahakamani kutia guu hatua ya kumtangaza mrithi wake katika afisi ya naibu wa rais. Kwa kufuata taratibu za dharura, wakili mkongwe Paul Muite anashikilia kuwa mashtaka yaliyomsulubisha Rigathi Gachagua mbele ya bunge la taifa na baraza la seneti hayana mashiko. Kwa mujibu wa wakili Paul Muite, baraza la seneti lilitakiwa kutoegemea upande wowote lilipokuwa linatathmini mashtaka hayo ya ufisadi na kukiuka katiba, na hivyo ushahidi uliotolewa ulikuwa wa walakini. Wakati kamati ya bunge ya uratibu inaandaa utaratibu wa kumuidhinisha Kithure Kindiki kuwa naibu mpya wa rais, mawakili wa Rigathi Gachagua wanasaka mbinu ya kuzuia mchakato wa kumhoji na kumpa ridhaa. Mwenyewe Rigathi Gachagua amelazwa katika hospitali ya Karen mjini Nairobi baada ya kupata maumivu makali ya kifua siku ya jana. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea huko nchini Kenya baada ya Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa taifa hilo la Afrika Mashariki kuondolewa mamlakani, na sasa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa taifa ndiye atakayemrithi Rigathi Gachagua, na bunge sasa linaandaa utaratibu wa kumpa ridhaa hiyo. Na wakati huu baadhi ya mambo yanazidi kuendelea na kwamba huyo ndiye ambaye atamrithi Bwana Gachagua baada ya kutimuliwa katika ofisi hiyo kutokana na mashtaka karibia 11 yaliyomwandama yakiwemo ya ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi ya makamu wa rais wa taifa hilo. Nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.